Beautiful moment nyingine tena tunakutana hapa hapa SNS. Of course unafahamu kwamba mimi naitwa Chris Favors na ni mwendelezo tu wa kukutana na zile keki za taifa zote ambazo tumebarikiwa kuwa nazo hapa 255. Niko na Lucy Charles. Huyu ni actress, ni video vixen, lakini vile vile ni mwanamitindo. Mambo?
Poa.
Mzima kwanza.
Mi mzima, namshukuru Mungu.
Oya, kwanza nafahamu ulikuwa Miss Lake Zone, lakini vile ulikuwa Miss Mwanza. Kidogo tu kwa ufupi, safari yako tangia umeanza kuwa Miss mpaka hapa, watu wataka kufahamu.
Okay, baada ya kuwa Miss Mwanza, Miss Lexon, nikaingia kuwa mwanamitindo. Nikaanza kufanya runway, Swahili Fashion Week. Nikatoka hapo nikawa actress. Nimefanya tamthilia, nimefanya movie. Lakini pia nikawa video vixen. Yeah.
Safi, nataka nifahamu kwa sababu umeingia kwenye masuala hayo video vixen, kuwa mwanamitindo na nini, lazima kuna mtu labda alikuwa anakuinspire kabla hujaanza kufanya mambo haya. Ni nani alikuwa anakuinspire zaidi?
Mi aliyekuwa anani-inspire ni kwenye mambo ya acting ni Lupita Nyong'o. Nilikuwa napenda sana kazi zake, nikimuona natamani kuwa pale. Kwa hiyo hata mimi ndoto zangu bado natamani nifike kule. Yeah, mwingine anayeni inspire kwenye maisha ya kawaida ni mamangu mzazi, maana yeye ni hard worker. Yaani anakufanya usikate tamaa. Unapokutana na changamoto unaitumia ile changamoto kama njia ya kuweza kufika kule unakotaka kufika. Kwa hiyo ni hawa watu wanani-inspire zaidi.
Umemtaja mamako mzazi, kwanza nikupe pole kwa sababu niliona umeshare post ya babako na nini kufariki na nini, pole sana kwa hiyo.
Asante. Kazi ya Mungu.
Safi. So Lucy, nimekuona umeapia kwenye videos nyingi ambazo tutakuja kuziongea baadaye. Labda nataka kufahamu nani yuko nyuma ya mafanikio yako, kwa sababu naamini mpaka umefika hapa kuna watu ambao labda wamechangia kwa asilimia moja ama nyingine kwa wewe kufika hapa leo na mafanikio yote ambayo umeyapata.
Kwanza namshukuru Mungu maana bila yeye kunipa afya nzuri na uhai nisingeweza kufanikiwa. Lakini bibi yangu naye amefariki mwaka huu, Mungu amlaze mahali pema. Lakini pia mama yangu mzazi, mama yangu ni kila kitu. Kuanzia tu kunipa ujasiri wa kufanya kitu, ananisaidia. Sio kwamba ana uwezo hivyo, lakini alikuwa anajitoa, anatumia muda wake mwingi. Nikishindwa, maana nimeshindwa mara nyingi vitu vingi, unakata tamaa, unalia, lakini anakuambia no, unatakiwa usimame, bila hivyo huwezi ukafika unapotakiwa kufika. Kwa hiyo namshukuru sana mama yangu, Mama Blessing. Yeah.
Safi, umeonekana kwenye video ya Diamond ukimwona, lakini vile vile Phone ya Ben Pol na wimbo wa Christian Bella alioshirikisha Weusi. Nataka kufahamu ilikuwaje, kulikuwa kuna ugumu gani na urahisi gani wa kukutana na watu wakakuamini mpaka kuamua kukuweka kwenye videos zao, ilikuwaje?
Unajua harakati nimeanza muda. Kwa hiyo tu ile kuwa Miss Mwanza, Miss Lexon ikawa kama ndo ngazi ya kuanza kupanda. Ikawa rahisi, nikakutana na Ben Pol, na hisi ndo alifungua milango, nikawa natafutwa, njoo tufanye hichi, naangalia maudhui ya nyimbo, nani anafanya, itakuwa na impact gani kwangu. Kwa hiyo ikawa rahisi.
Safi, watu wanaamini ukishakuwa mrembo kama hivi umeshaingia kwenye tasnia, kuna usumbufu mwingi sana ambao unakuwa unakutana nao ama unaupata. Kwako wewe ilikoje?
Hata usipokuwa mrembo kuna usumbufu.
No, come on. Mrembo anasumbuliwa zaidi kuliko watu wengine.
Yes, sababu unakuwa unaonekana kwa watu wengi tofauti tofauti. Usumbufu upo, mimi kama mdada, lakini najielewa mwenyewe. Mapenzi yana nafasi yake, lakini siwezi nikatumia hivi kwamba kufahamika kwangu ndio ikawa sasa ndio leo niko na wewe, kesho niko na huyu, kesho kutwa niko na yule. Najielewa, najithamini, najua utu wangu ni nini. Kwa hiyo na najua kwa nini nafanya hivi vitu vyote, sababu tu ni kazi kama zilivyo kazi zingine, na naiheshimu kazi yangu.
Na kuona sasa hivi Instagram una followers zaidi ya 700,000. Unakaribia kwenda milioni. Nadhani watu wameanza kukufahamu zaidi tangia umekuwa Miss Mwanza and then Miss Lake Zone. Unazungumziaje hii? Unajionaje sasa unavyoona the way watu wanakufuatilia na watu wanakuja kwako, ni fans wale mpaka unajua mtu mpaka amekufollow tayari ameamua kupenda vitu vyako. Hii inakupa picha gani?
Kwanza ni furaha kuona kwamba kumbe watu wanatambua ninachokifanya. Yaani wanaona kwamba unajua mara kwanza ilikuwa tu sana sana Facebook, kwamba mtu Facebook una watu wengi na nini. Lakini ilivyokuja na Instagram nikakuta kwamba watu wengi wananifollow. Kwa kweli inanipa faraja, afu pia inanipa nguvu kwamba natakiwa nifanye kazi, kuna watu wengi nyuma wananitazama. Yes, kwa hiyo ni faraja, lakini pia inanipa changamoto.
Tuzungumzie Swahili Fashion kwa sababu uko nominated kwenye category ya unashindania kwamba kuwa mwanamitindo bora wa kike.
Kwenye Swahili Fashion Week. Hii ilikuwaje kwanza mpaka kuwa nominated, and then baadaye tutakuja kuzungumza zaidi kuhusu Swahili Fashion, masuala ya kupiga kura inakuwaje na vitu kama hivyo.
Okay. Kwanza ilikuwa surprise. Walitoa kama week before, walitoa tangazo kwamba unaweza ukamnominate unahisi kwamba ana qualify kuwa Female Model of the Year mwaka 2018. Kweli watu wakanominate pale, lakini sikufikiria kama kweli kule nitapita, nitachaguliwa kuwepo pale. Kwa hiyo ikawa na hisia za mchanganyiko, furaha, huzuni kule kule, maana sasa naingia kwenye vita. Kuna kupata, kuna kukosa, lakini naamini nitapata. Kwa hiyo nimefurahi tu. Yeah.
Safi. So mnashindania mkoa ngapi mnaoshindania hicho kipengele?
Tuko 7. Yeah, tuko 7 na natakiwa mmoja.
Safi, unajionaje katika nafasi ya ushindi?
Kuwa tu nominated tayari ni mshindi. Yaani hapo tu mimi nimeshaona tayari ni mshindi. Kwa hiyo naomba tu rafiki yangu, ndugu yangu, shabiki yangu, naomba nipigie kura. Maana kura yako ndio ushindi wangu. Kama kweli unanipenda, unanisupport kazi zangu, naomba unipigie kura.
Of course una deserve kupata kura nyingi kwa sababu ni mkali, keki ya taifa. Guys, please naomba waambie kwamba jinsi gani wanaweza wakaweza kuvote kwa ajili yako na inakuwaje na deadline ni lini kwa watu waanze kuvote sasa hivi.
Okay, kuna njia tatu za kupiga kura. Kuna kupiga kwa kutumia message ya kawaida. Unatuma neno SFW, unaacha nafasi, FM, unaacha nafasi, 04. Maana hiyo 04 ndo kodi yangu. Unatuma kwenda namba 15670. Lakini pia unaweza ukatuma kwa kutumia website yao ambayo ni www.swahilifashionweek.co.tz. Lakini pia unaweza ukatuma kwa kutumia email ambayo ni vote@swahilifashionweek.com. No, vote@swahilifashionweek@gmail.com. Yes.
Kuna chochote labda umeweka kwenye Instagram yako, labda mtu akienda kwenye Instagram anaweza akaenda straight kuvote kwa ajili yako?
Yes, na naomba unifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Miss Lucy Charles. Utakuta kule maelekezo yote nimeyaweka. Naomba unipigie kura unavyoweza, mwambie rafiki yako, mwambie jamaa yako, mwambie mume wako, mwambie mpenzi wako. Yaani, oh, naomba sana msaidie niweze kushinda tuzo yetu.
Safi, nadhani Watanzania wataenda kupiga kura, especially fans wa SNS right now guys. Tuna familia ya watu zaidi ya 200,000 tunaenda 300,000. So at least tukipata nusu ya kura zenu tutamwezesha Lucy Charles kushinda kuwa kama mwanamitindo wa mwaka kupitia Swahili Fashion Week. Lucy, labda tushazungumza sana masuala ya Swahili Fashion, kwa kumalizia nikurudishe kidogo kwenye kazi yako au video vixen, kwa sababu nilikugusia pale kidogo na nini, tumalizie kwa hili. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba changamoto hasa unavyoamua kuwa kwenye videos na nini, unaelewa, umeapia kwenye video zaidi ya moja, kama sio mbili ni tatu, na za wasanii ambao ni wakubwa kabisa. Swala la malipo linakuwaje, au ulifanya kwa sababu ulikuwa unahitaji kupata jina ama kukuza jina lako zaidi?
No. Unajua ile mimi nafanya kama kazi na natafuta hela ili niweze kuishi, ili niweze kufanya biashara zangu, niweze kufanya kitu chochote. Kwa hiyo pale nimefanya kama kazi na nimelipwa. Tumeelewana. Yeah, nikaona hichi kitu kweli kinanifaa kwa kazi yangu. Sababu pia na mimi ni brand jamani. Yeah.
Safi, hongera sana by the way, umeshakuwa mkubwa sasa hivi, followers 700,000 sio kitu kidogo. Ni miongoni mwa mastaa ambao tunawahesabia kwenye list na vile vile tunakuweka kwenye list ya keki za taifa ambazo tumebarikiwa kuwa nazo hapa 255.
Asante, nashukuru.
Leo umeniambia hapa kuna event inaendelea, ni issue gani?
Tumekuja tukufanya fittings. Ya, wanakuja ma designers na nguo zao, kwa hiyo wanatuchagua sasa models kwamba anatakiwa avalishwe na nani, ya amvalishe nani ili nguo yake iweze kuonekana vizuri. Yeah.
Bwana Lucy, I wish you all the best, naamini utashinda kwa hili kwa sababu ushapitia hapa SNS, so kila kitu kinaenda kuwa sawa, au sio?
Asante. Mwisho wa kupiga kura ni tarehe 30. Ya, naomba sana support yako. Asanteni.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Lucy kama nilivyokuambia ni mwanamitindo lakini vile vile ni mwigizaji wa kike, kama unaona ni mtoto fulani mzuri, keki ya taifa as I told you guys. And then issue kubwa ni Swahili Fashion Week. Nimekuambia nenda katusaidie kukapiga kura kama alivyokuelekeza, nenda kwenye Instagram yake anatumia Miss Lucy Charles, ndio? Yeah, mfollow huko and then utaweza kuona maelekezo zaidi jinsi gani ya kupiga kura, lakini vile vile umeshamsikia mwenyewe mwanzoni alivyokupa maelekezo. So tukutane next time hapa SNS kwa ajili ya exclusive interviews mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe na kuacha comment whether chochote kile ambacho una feel unataka kusema na sisi kama SNS. Tupo Instagram kama Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa Karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.